TV, nusu fainali ya pili imetamatika katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi. Ilikuwa ni Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar, mtetezi bingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu ya vijana under 20. Leo amemuondosha Azam FC hapa usiku huu. Tupo na Thabit Zakaria atueleze namna ambavyo amepokea matokeo haya, lakini namna ambavyo vijana wamepambana. Kumbuka tu dakika 90 hazikutosha kupata mshindi, dakika 30 pia hazikutosha kupata mshindi. Penalty ndizo ambazo zimeamua nani aende fainali, nani akacheze namba ya kwanza, na hatimaye Mtibwa Sugar wakaibuka kidedea. Lakini mchezo huu uliamuliwa pia na maamuzi ya VAR kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Bongo. Ushirikiano mkubwa wa Azam TV na TFF wamefanya jambo hili na limefanikiwa kwa asilimia zote, kwa sababu tumeona maamuzi mengine yalihitaji uwepo wa VAR, na hiyo ndio maendeleo ya soka letu la Tanzania. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet. Zaka, habari yako?
Salama salama kabisa.
Poleni kwa kupoteza kutinga fainali ya ligi kuu ya vijana under 20.
Asante sana, lakini tuwapongeze walioshinda, walioenda fainali. Na mimi niwapongeze vijana wangu, wamefanya kila ambacho wanaweza kufanya. Wamepambana sana, wamecheza vizuri sana. Wakati mwingine kudra huwezi kushindana nayo, jitihada huwa hazishindi kudra.
Mlitegemea kama mkifika hatua ile, kwa sababu 90 hazikutosha, dakika 30 hazikutosha, lakini penalti zimeamua nani aende.
Unapocheza na timu kama Mtibwa natarajia, unajua hii ndio ilikuwa fainali ya mashindano kwa hadhi ya huu mchezo, na hata uniambie fainali haitokuwa na msisimko kama hii.
Yes.
Hii mechi ilikuwa nzuri sana, fainali na Mtibwa na Azam FC ni kama mechi ya kombe la dunia kati ya Brazil na labda na Italy, kwa sababu hizi timu ndo zinalingana kwenye kuchukua ubingwa wa mashindano. Sisi tumechukua mara tatu, Mtibwa mara tatu, wengine wote ni huko chini. Kwa sisi tunapokutana tunakutana wale heavyweight, wale mabingwa mara nyingi wa haya mashindano. Imekuwa bahati kwao, wamejiandaa vizuri, wamepiga penalti nzuri, wameenda fainali. Tunawatakia kila laheri huko wanakoenda, kwa sababu mpira uko hivyo, lakini na sisi tunaangalia ambapo tumejitahidi kufanya. Nadhani hii project inaweza kafikia mwisho. Wachezaji wengi hapa msimu ujao tutajitahidi tuwapandishe juu, alafu waingie wengine kutoka under 17 ili tuangalie ule mtiririko wa ukuaji wa wachezaji kutoka huko level za chini kabisa mpaka juu. Si mashindano watu tunayatumia kutengeneza wachezaji wetu, na kikosi chetu kikubwa huwa kinajengwa na wachezaji kutoka kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo tumeangalia, tuna wachezaji ambao tunawaona humu ndani, msimu ujao tutapata nafasi katika timu kubwa.
Kwa namna ambavyo umeona vipaji vya vijana hawa hapa, wapo wengi, namna wanavyopambana, fighting spirit yao. Kuna michuano ya Cambiaso inakuja, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnazidi kuboresha uzoefu na kujiamini katika pitch?
Kwa sababu tutashindana na timu itakayoshindana kwa kiasi kubwa ni hii, maanake tayari ipo kwenye rhythm, kwenye momentum. Kwa hiyo itakuwa safi kwao kwa kupata nafasi hii. Baada ya kutolewa leo watapata muda wa kupumzika, eneo kuna mechi ya mshindi wa tatu, lakini baada hapo watapata muda wa kupumzika na kwenda kwenye haya mashindano. Tunatarajia kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mwalimu atakuwa ameviona hapa, atafanyia kazi kwenye hayo mashindano na atakuwa kitu kikubwa zaidi ya hiki.
Zaka, bado mnarusha majembe huko kwenye usajili?
Ya, ni kweli bado tumeshashusha watu kama wangapi sasa hivi? 7 8 sijui. 7 eh? Okay, bado kuna surprise nyingine zinakuja hapa mbele. Kwa hiyo mashabiki wa Azam FC tunawaambia tu kwamba boss kaamua. Boss kaamua na vyombo vitaendelea kushuka.
Bado kama watatu, jana tulisema wanne. Jana uliniambia bado kama
Ya, nilikwambia wanne ilikuwa bado. Jana tumetambulisha mwingine mmoja, nilikwambia vile kwa juzi. Jana tumetambulisha mmoja, James Akaminko, fundi mmoja hatari sana.
leo.
Leo hatujatangaza, watu wasubiri tu. Watu tuseme lini tutatangaza, watu wasubiri tu, pap pap chuma hicho hapo, hangaike nacho. Kikawa kitaka hali ya hewa ikitulia tunashusha kingine, watu wahangaike nacho. Alafu tarehe 22 sisi hao kwa Farao.
Yes. Jana kuna chuma kimetangazwa saa 9 dakika 10. Ulikuwa macho kweli Zaka?
Nani huyo?
Hujasikia Zaka mtandaoni kupo hivi?
Hapana, sijasikia. Bahati nzuri mimi sio watu wananifuatilia sana mimi mtandaoni, lakini mimi si mambo mengi yananipita, sijui kwa nini, yani huwa yananipita mengi sana. Kwa hiyo inawezekana limenipita na hili.
Stephane Aziz Ki sasa hivi ni mwananchi.
Okay, kila la heri, mchezaji mzuri atawasaidia.
Kwa namna ambavyo unaona usajili wao wanafanya Young Africans, Simba na huwa Azam, tutegemee nini kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, ukijumlisha pia kuna Singida Big Stars huko nako mambo yamewaka?
Ya, bahati mbaya sana media zinakuwa ziko active sana kwa Simba, Yanga, Azam kidogo kama hivyo mtaja Singida ya ndio nasema kidogo na Singida, lakini kila timu inasajili.
Ukiangalia upande wa Singida Big Stars.
Unajua usajili sio fashion. Watu wanafanya usajili kwa sababu ya mahitaji ya timu yao. Kwa hiyo kuna watu ambao wamefanya usajili wao saizi, wanaziba mpengo yao ambao wameyaona na wala hawana mbwembwe. Alafu msimu ujao kitawaka sana.
Tumalizie kwa matumizi ya VAR ndani ya michuano ya ligi kuu ya vijana under 20. Yapi mapendekezo yako kwa TFF kwa kushirikiana na Azam kwa hichi ambacho amekifanya?
Ya kwanza tuwapongeze, ni kitu kikubwa sana. Unajua kuna vitu watu tunavichukulia kawaida, sio kwa sababu ni sisi. TFF wanafanya kazi nzuri sana na tuwapongeze sana Mzee Karia na watu wake wote, wamefanya vizuri sana. Waamuzi wa leo, watu waliokuwa nyuma ya VAR kule wakina Elisa C, fanya kazi nzuri sana. Na kwa sababu ni mara ya kwanza, kama kuna changamoto zote zimetokea, chochote kinakuja kwa mara ya kwanza huwa kina changamoto, lakini wamefanya kazi nzuri sana kujaribu kutengeneza haki, na huu ni mwanzo mzuri. Sasa kuna deni, tunakwenda mbele. Katika sehemu nyingine ya dunia ambako VAR ilianzia, malalamiko yamekuwa mengi sana, akilalamikia maamuzi, watu hawaridhiki nayo yale maamuzi ambayo VAR inafanya, kwa sababu maamuzi huwa hayafanywi na VAR. VAR inamsaidia tu mwamuzi kuangalia tena lile tukio alafu aamue. Kwa hiyo waamuzi wetu watakuwa na deni kubwa sana kwa kile ambacho kimefanyika leo, kwamba mbona wale siku walifanya vizuri, kwa nini leo mnaharibu? Unajua eh? Kwa hiyo itakuja pressure kama hiyo huko mbele, lakini tuwaombee heri ili mpira wetu uwe mzuri, kwa sababu watu wana invest sana sasa hivi, watu wanaweka hela nyingi sana kwenye mpira, wanataka kupata matokeo. Tunavutia watu wengine wanatia hela zao kwenye mpira, timu nyingi zipo sasa hivi, tuna nafasi 4 kimataifa, sio? Hizi tunatakiwa tuzimaintain. Kuzimaintain hizi sio kuwa na timu bora hizi za juu hizi ambazo zinafuzu kila wakati. Hizi za chini zikiwa bora zitapush hizi, kwa sababu hawa wa juu wasipokuwa makini, maana yake nafasi zao za kushiriki mataifa zitapoteza, watachukuliwa na hawa. Kwa hiyo watajiimarisha zaidi. Wanavyojiimarisha zaidi na hawa nao watazidi kuwapush kuzitaka hizi nafasi, maana yake timu ligi yetu inakuwa bora. Lakini watu wasikatishwe tamaa na maamuzi mabaya. Kwa hiyo matumizi kama haya ya VAR yanaongeza ile kitu ambayo ni maamuzi sahihi na mpira unakuwa.
Na kuondoa yale mambo ya ni labda tabia za binadamu au binadamu pia anapitiwa.
Ya makosa ya kibinadamu kuyapunguza, hayawezi kuisha, lakini tujaribu kuyapunguza. Hii inapunguza na kufanya mchezo kuwa mzuri, wanaowekeza wapate faida ya uwekezaji wao, kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi moja tu likaharibu mabilioni ya watu ambao wamewekeza kwenye mpira, afu ikawa haina maana yote.
Shukrani sana.
Asante sana.